Yanga kufanya mapokezi makubwa Dar es Salaam. Bwana, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans mara baada ya kufanikiwa kubeba medali kule nchini Algeria kwa kuwa washindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tayari kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kishaanza safari kama unavyoona hapo, lakini watafanywa mapokezi makubwa, ingawa Yanga wanatarajiwa kutua saa 3 za usiku, lakini tayari wameandika kwenye Instagram zao kupitia afisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema kama kawaida yao. Ina maana kwamba mara zote Yanga wamekuwa wakifanya vyema huko katika mataifa ya ugenini, wamekuwa wakirudi na utaratibu wao wa kufanya mapokezi makubwa kweli kweli. Hivyo wanatarajiwa kutua saa 3 kamili za usiku katika uwanja wa Julius Nyerere Terminal 3. Hivyo wananchi wanarejea leo, lakini wanarejea wakiwa na medali za kombe la shirikisho barani Afrika, wakiwa hawajafanikiwa kutoa kombe, lakini wana medali ambazo wameambulia kuzipata huko. Lakini pia ukiachana na hayo yote, hivyo Yanga pia wanarejea wakiwa wana medali za mfungaji bora ambaye ni Fiston Kalala Mayele, ambaye ameweka rekodi ya kuwa mfungaji bora katika michuano hiyo akifunga mabao 7 akimpita mshambuliaji Langa Pini Chivaviro ambaye yeye amefunga mabao 6. Fiston Kalala Mayele katika mchezo wa jana hakuwa na mchezo mzuri, lakini walifanikiwa Yanga kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, ambalo bao hilo halikutosha kuwafanya wao waweze kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, kwani walikuwa wakihitaji ushindi wa bao lingine moja ili kupata mabao mawili na wao kufanikiwa kuwa mabingwa wa michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia Yanga wanarudi sio kinyonge, kwani kipa wao Djigui Diarra alifanikiwa kuibuka kuwa mchezaji bora wa mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na unapokuwa mchezaji bora katika mchezo wa fainali, basi inakuwa ni kumbukumbu nzuri na kubwa kwelikweli, kwa kuwa ni mechi ya kihistoria. Hivyo unapokuwa mchezaji bora kama Djigui Diarra, basi inakuwa ni historia nzuri kwa mchezaji pamoja na timu. Katika mchezo huo Djigui Diarra alifanikiwa kuokoa michomo kadha wa kadha, lakini pia alifanikiwa kuweza kuokoa penati ambayo ilipigwa na nahodha wa timu hiyo ambayo ilishindwa kuingia nyavuni na Djigui Diarra kuweza kuicheza. Hivyo wananchi majira ya saa 3 kamili za usiku wanatarajiwa kutua katika uwanja wa Julius Nyerere Terminal 3, lakini wameondoka nchini Algeria mishale ya saa 5 kamili za asubuhi. Hivyo ni masaa 8 angani ambapo yanatarajiwa kuweza kuwachukua, lakini wanakuja na ndege ya moja kwa moja, ndege ambayo walipewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye alitoa ndege ya kuwapeleka huko na kuwasubiri kisha kuwarejesha tena Tanzania. Hivyo mapokezi safari hii yatakuwa ni usiku, sio kama ambavyo imekuwa mara zote ambapo mapokezi yaliyopita Yanga waliyafanya mchana.